Rais wa Venezuela alitangaza kama Marekani itamvamia atadeclare Republican Arms, ikimaanisha kila raia atapewa silaha ageuke kuwa mwanajeshi, taifa zima litageuka jeshi. Watu wakajua anatania. Sasa ameanza step ya kwanza.
Y no exagero si digo, millones de campesinos y campesinas estén preparados para tomar las armas y defender la República Bolivariana de Venezuela si fuera agredida por el imperio norteamericano.
Kuna training kali sana ya raia imefanyika, imehusisha wakulima, wafanyabiashara, wavuvi, wafanyakazi wa serikali, wote wamepigwa mafunzo makali sana ya namna ya kutumia silaha mbalimbali ikiwemo rifles, mabomu na silaha nyingine za kimkakati. Unaambiwa Marekani asijichanganye, wamejipanga. Haya sio maneno yangu, ni maneno ya Nicolas Maduro, rais wa Venezuela. Lakini pia ameshaandaa wanamgambo milioni 3. Kwanza kwa kuanzia, wamepiga training kali sasa ya jeshi rasmi la nchi hiyo, imehusisha wanajeshi 2,500. Unaambiwa kwenye hiyo training vifaa vya kijeshi vilivyotumika. I say Venezuela wamejipanga sana. Kuna ndege za kijeshi fighter jets kutoka pale Urusi zimetumika, si F-16 zile za Marekani wanazo, wametumia Su 35, Su 30. Hizi ni ndege za kisasa sana za kivita za taifa la Urusi, lakini zote wanazo pia Venezuela. Wametumia silaha nyingine pia, drones, warships na vitu vingine vyote vya kimkakati. Hii ni kutuma message kwa Marekani kuwa they won't be easy to take out. Watafight kweli kweli katika vita ya angani, nchi kavu na majini. Kote wamejipanga ipasavyo. Wanahisi kama Marekani anachelewa tu, wafanye jambo wamuonyeshe show zao za kibabe. Ningeonana na Maduro ningemuuliza maswali kadhaa. La kwanza, kama taifa zima likigeuka jeshi, chain of command ya jeshi hili litakuwaje? Baba wa familia ndio atakuwa head of military post au vipi? Lakini ugawaji wa silaha utakuwaje? Ukumbuke hii inaweza ikawa chanzo cha machafuko, na CIA moja ya playbook zao ni kutumia raia kusababisha machafuko katika nchi husika. Au ni kama sasa hii atakuwa anawarahisishia zoezi mapema kiulaini, serikali inadondoka, tunamsahau Maduro, maisha yanaendelea mbele. Lakini pia ningepata nafasi ningemuuliza swali moja la msingi sana. Je, anaifahamu Marekani vizuri au hizi ni mbwembwe za kisiasa? Wakati utapofika atakubali aishe, wakae kwenye meza ya mazungumzo wayamalize kiutu uzima. Marekani haijakaa kimya, imeustadi mchezo, ikaona sasa ni wakati wa kuongeza silaha zao za kimkakati. Imetuma ndege aina ya F-35 na F-22 Raptors. Ukumbuke ndege hii ipo Marekani tu, hawajaiuza popote kwa sababu ya umuhimu wake katika uwanja wa vita. Wamezituma kule zikaongeze nguvu. Ndege zimefika tu, hata hazijapumzika, zimeshafanya kazi tayari. Usiku wa tarehe 19 kuamkia tarehe 20 wamestrike boti nyingine ambao wao wanadai ni ya watu wa madawa ya kulevya, lakini Venezuela inadai huu ni uchokozi wa wazi. Hii ni kwa mara ya tatu Marekani inashambulia boti za Venezuela. Ilianza tarehe 2, tarehe 15 na sasa tarehe 19 kuamkia 20, zote inapiga mashambulizi. Baada ya hapo inatulia kimya. In short, tension ni kubwa sana na cheche kidogo tu inaweza ikasababisha bonge moja la moto, lakini hatuombi ifike huko. I have a serious question for you. Hivi vita hii ikipiganwa itaishaje? Nani atashinda vita hii? Lakini mbona kama ushachagua tayari Marekani kwamba ndo atashinda vita hii? Ukumbuke Maduro amesema atakiwasha kweli kweli. Yes, so ulikuwa nami wakili Lucas Myula ni kuchambulia kwa kifupi kuhusiana na yale yanayoendelea kule Venezuela. Mpaka wakati mwingine.